Bongo5, home of entertainment.
Yo, mimi naitwa Maso Caribbean, Mr. Malawi Davis Times, Uncle Shams, Uncle Bang, never find a cop in town. Ni producer ambaye niko Zanzibar, natengeneza mziki na ni artist pia ndani ya Zanzibar. Changamoto nilianza kupata mwanzo kuanzia kupitia kurekodi, nilipata tabu ambazo zipo kikawaida. Vipi unaweza kurekodi, sometimes ma producer wanakuwa busy, sometimes unaweza kupewa date na mambo mengine. Sema end of the day nimekuja kutana na mwanangu ambaye ni Shirko kupiga piga mishemishe nini, kunifahamisha producer, nikaingia shule, nikarudi zangu tena Zanzibar kuendeleza harakati zangu kusimamisha mziki. Ya, unajua dini kama dini ina sehemu ambazo zimegawika. Kila sehemu dini ipo, tuseme kwamba Zanzibar tu kama watu wanavyofikiria. Dini kokote ipo dini. Sema hapa watu wanavyochukulia tu mziki bado, na kutokana na bado support hamna watu kuupa nguvu mziki wa Zanzibar. Hapo bado sijajua kwa nini kusema la kweli, lakini inatakiwa lazima kwanza sisi wenyewe tufanye kazi, mtu wa nje ili aone apate kuja. Lakini hadi sasa hivi nahisi watu washaona mziki, lakini bado watu kidogo wagumu kuja kuwekeza Zanzibar. Sasa hivi ndo tunamshukuru sana kwanza mkuu wa mkoa RC Ayubu kwa jitihada anazozionyesha kupitia vijana kama sisi na anavyosimamia mziki, hasa hasa mziki wa Zanzibar. Sababu yeye ni mtu ambaye sana na ukauwekea mkazo mziki sasa hivi. Katika mziki kuna vitu ambavyo kama vinatuangusha sometime. Maisha yote huwezi kuchukua, mtu anaweza kuwa ngoma yake haiko vizuri inaenda, ushaona. Yule ambaye yuko vizuri anaogopa kupeleka kwa sababu bado anajiset, ushanifahamu. Wingi yani watu ambao wako vizuri, wengine wanahama wanaenda Dar, wengine hivi, kwa sababu wanaogopa kufanya mziki Zanzibar kutokana na Zanzibar kama nilivyoongea, hamna mtu ambaye anaweza kuwekeza Zanzibar, ushaona. Lakini naamini kama atakuwepo mtu ambaye anaweza kuwekeza Zanzibar, kuna wasanii wengi wakali sana, lakini wanakimbia, kwa sababu kama utaangalia Berry Black, Offside Trick, wote walikuwa hapa pa Zanzibar, walikuzisha mziki ule ukaanza kuja vizuri, mwisho wa siku wakachomoka. Hicho ndo tatizo. Mimi wito wangu mkubwa, naomba tushirikiane tu kwenye kazi na mengine mengineyo zaidi na zaidi. Mashabiki wa mziki, wasanii, hususan serikali kwanza. Anaanza serikali. Serikali naomba ipe kipao mbele kwanza mziki yani ulivyo. Sababu mziki sasa hivi ni biashara kubwa sana. Kama wenzetu wengi sana sasa hivi wanafanikiwa kupitia mambo ya mziki, mambo ya entertainment kiufupi. Kwa hiyo naiomba serikali kwanza ipe kipao mbele. Cha pili, naomba mashabiki wote wawe wameukazia sana mziki wetu yani. Kwanza nyumbani, wenyewe wanasema nyumbani kwanza, ushaona. It's all na maproducer, ushirikiano muhimu.
Bongo5, home of.